Si ndio? Na vile vile kumbuka nilikuwa nimekudokezea kuwa nitakuletea story moja kali kutoka kule mjini Mexico na Switzerland kule ambako vioja vimetapakaa vioja.
Aha.
Hii story ilitokea zamani sana, hivi vihoja vya love bite. Sijui kama unatambuaje kuhusu love bite wewe?
Love bites ni hiki jamani, mi nazitambua kama hiki eh?
Ehe, sasa zile hizo hizo love bite sasa zimeleta shida, zimeleta misiba, zimeleta maafa kule mjini Mexico.
Aha. Maafa.
Unaambiwa kuna mwanadada mmoja kutoka kule Mexico kule anayejulikana kama Julio Masis Gonzalez mwenye umri wa miaka 17.
Aha.
Huyu mwanadada alitoka mtoko na kipenzi chake wakaenda kupata raha starehe.
Aha.
Baada ya hapo, si unajua tena lazima kuagana, na walipokuwa wanaagana akaachiwa alama na yule jamaa wake.
Ha, walienda.
Yule jamaa wake alimuuma hapa kwenye shingo, ishara ya kuwa ni love bite yani.
Aha. Jamani.
Lakini tatizo ni kwamba baada ya hapo inasemekana damu ilisambaa mpaka ubongoni, sijui kulikutwa na nini, alafu mwanadada yule mwishowe alifariki. Kwa hivyo kupitia ile love bite inasemekana madaktari, damu ilipanda kule kwenye ubongo na mwanadada kule ambaye anajulikana Julio Masis Gonzalez kutoka Mexico alifariki dunia, chanzo ni love bite.
Jamani. Ha.
Kwa hivyo hizi love bite jamani, tuzipunguze punguze.
Jamani, kwa ajili ya mapenzi tu.
Mimi sitaki love bite, sitaki.
Sitaki, unaziogopa.
Huwezi jua mwenzako yale meno yana sumu ya aina gani, meno yaja We kubali tu kuumwaumwa wewe, kubali.
Vampire. Vampire, we jamaa wako atakuuma.
Vile vile kuna mwanamke mwingine kutoka Switzerland mwingine hivyo hivyo mwenye miaka ya 44, mwenye miaka 44 pia love bite pia ilimmaliza.
Aha. Aha. Vile vile love bite kamaliza.
Lile tukio la Julio Masis Gonzalez lilitokea mwaka 2016, alafu huyu mwanadada mwingine wa New Zealand lilitokea mwaka wa 2010.
Aha. Aha.
Kwa hivyo jamani, hizo love bite hizo tuzipunguzeni.